TV.
Ai, ina PIDECK TV saizi na langu jina ni Dina Jinton, nakuletea mastori kem kem ya kiburudani zaidi. Nini imehappen na imehappen kipande ipi na kwa nini imehappen na nani alikihappenisha. Karibu, that is beautiful. Haya, okay, jambo moja kabla tujaelekea kwenye mastori bwana, leo niko na mastori kibao ambao ni kem kem na maafu ni matamu. Yes, it's so sweet. So before tujaendelea mbele, hebu nisaidie kitu kimoja hapo chini kwenye, ukiangalia hapo chini kwenye video yako kwa chini hivi, kwa baada ya maneno kuna maneno fulani yameandikwa kwa rangi nyekundu, yamekolezwa kwa rangi nyekundu hapo. Yameandikwa neno subscribe. Au hata kama yameandikwa kwa rangi ya kijivu, yameandikwa subscribe. Hebu nisaidie kubonyeza pale. Alafu nenda tena, kuna sehemu imechorwa kialama cha kengele, bonyeza kile kialama chako cha kengele. Baada ya hapo sogeza basi, hapo kuna kamshale kamewekwa. Kale kamshale hebu kabonyeze na kenyewe, nenda ukashare popote ambako unahisi wanao wapo sana, afu wanapenda mastori kemkem kama haya. Nenda kashare pale hiyo button bana, usile huu utamu peke yako bwana. Kizuri kinaliwa na wengi. Hivyo basi ukinisaidia hivyo itakusaidia kupata notification pale ambapo taarifa kupitia PIDECK TV zinapokuwa zimeachiwa, unakuwa mtu wa kwanza kabisa ku sign in pamoja na PIDECK TV. Okay, bana, tuendelee mbele. Tunajua jambo letu la taifa lilitamatika na tunashukuru kwa Mungu lilitamatika, na unaweza ukajiuliza why D anakuja kulizungumzia tena hili jambo la taifa na ni jambo lipi hilo? Jambo letu la taifa bwana ni JP 2025. Tunashukuru wanandoa hawa wawili waliweza kufunga ndoa na wakamaliza kabisa bana ya shamra shamra kutokea nchini Nigeria, wakarudi kutamatisha Tanzania ambapo walipoanzia kufungia ndoa yao ya mahakamani. Hivyo bana wakaja wakatamatisha pana bonge la sherehe. Ma celebrity wetu tuliwaona, celebrity wengi walikuwepo, walivaa vizuri, walipendeza sana. So achilia mbali na kupendeza, kuna wageni waalikwa, walialikwa, kuna ambao walikuwa na couples zao tuliwaona vizuri na kweli couples zilipendeza, wakaonyesha hali fulani hivi ambayo ilitustiri kikubwa sana huko kwa watu kutokea Nigeria bwana. Kuanzia uvaaji, couples zilivyokuwa zinaonyesha upendo, yani waliacha makasiriko hata kama walikuwa wamegombana, lakini walikuja wakiwa fresh sana. So jambo likawa limekamilika pale hivyo, ambapo watu wakawa wamemaliza kutamatisha jambo lao. JP yani Juma pamoja na Juma Jux pamoja na bibie Priscilla wakawa wamekamilisha jambo lao la kuitwa mke na mume rasmi sasa kwa hapa nyumbani Tanzania. Na za ndani ndani hivi nimezisikia, unajua. Okay, ila nitakuletea kwa ukaribu zaidi. Inasemekana bibie Priscilla ni mjamzito kwa hivi sasa. Ndio maana hata pia kuna safari moja hapa tujamuona bibie Priscilla ameenda pamoja na mume wake, ila amebaki. So tazungumzia zaidi, ila kubwa kuliko ni hili hapa ambalo nataka kulizungumza saa hii. Endelea kuongeza sauti kama ya video yako, ongeza sauti. Bana, kuna aliyekuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto au ex wa dada yetu Hamisa Mobetto aka mke wa Aziz Ki. Huyu alizua mapya na bado mapya yanaendelea, ndio maana nikasema bado JP 2025 ina vibe bado ya kuzungumziwa mpaka hivi sasa. Huyu aliyekuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto anajulikana kwa jina la Calvin bana. Alikuwa huko Ufaransa, kwa hiyo akametamani kuhudhuria harusi ya Jux, na alikuwa ni rafiki pia wa karibu na Juma Jux. Hivyo akawa amempigia simu akamwambia, mwanangu, mimi natamani kuhudhuria harusi, nipe codes. Kampa codes vizuri na alitoa mchango. Mchango wake unaambiwa alitoa mchango wa fedha za Kitanzania zisizopungua milioni 5. Huo ndo mchango wake bwana wa harusi. Hivyo basi akaona isiwe mbaya bwana, mimi nikienda kule nitaishije? Natamani nipate mwenyeji wangu. Akawa amempigia Amempigia designer wa msanii Diamond Platnumz. Akamwambia, bwana, mimi natamani sana nikija huko nije nipate hata mtu atakayenipa company. Kwa akamwambia okay, unatamani upate mtu atakayekupa company, basi fresh. Mimi ngoja nikutafutie mtu ambaye atakupa company. Designer huyo akana design mipango nje na kudesign nguo sahihi, akana design sahihi na mipango ya kusuka mtu ambaye atakuja kumpa company Kelvin ambapo atakuwa huku Tanzania. So kwenye kupanga panga mipango, mwisho wa siku akaangukia dada yetu Lulu Diva Divana. Ehe, hiyo. Imetoka hapo bwana, wakawa wamekuja Tanzania. Kwa walivyokuja Tanzania, dada ambaye alimpokea kumpa company ile mpaka kuingia ukumbini. Tukiangalia kwa makini tunaona Lulu Diva kuingia ukumbini akiwa peke yake. Aliingia akiwa na mtu ambaye amemshika mkono fulani hivi, na hata after party pia tunaona pia bado walikuwa wawili. So ameenda vile, mambo yameenda vile. Baada ya JB 2025 kuna mengi zaidi yakazidi kuzuka. Haikuishia pale, tukawa tumeanza kusema penzi tamu. Penzi tamu bana, tunaliona na limekuwa shata shata sana kwa dada yetu Lulu Diva pamoja na Kelvin ambaye alikuwa ni ex wa Hamisa Mobetto. Wameenda vile, wameenda mpaka sasa hivi wako kwenye penzi. Sasa hivi naona mambo ni moto moto huko, watu wanamuongelea sana, wanaweka competition kati yake yeye na Hamisa, ni nani nani alikuwa anamfaa Kelvin. Ukimwangalia Kelvin kwa muonekano ni mkaka fulani hivi, ana mtu wa gym sana, anabodea fulani hivi, eh? So hivyo ndivyo ambavyo dada yetu bwana alitoa company pale kwa kijana huyo Kelvin ambaye alikuja kwenye harusi ya Priscilla pamoja na Juma Jux. Na mambo yanaendelea kwa hivi sasa, unaambiwa mambo yamekuwa bam bam. Kwa nadhani wana PIDECK TV tutegemee jambo na sisi. Tutegemee jambo hapo, kama Mungu akijalia kuna jambo linaweza likatokea kwa dada yetu hapo, na amejipata kweli, kwa sababu mshikaji ana hela. Ana hela sio poa. Nadhani hata wewe unaweza ukanisupport, siongei kitu ambacho ni pumba, naongea kitu ambacho kiko right kabisa. Tunamfahamu dada yetu Hamisa. Hamisa kiukweli huwa atoki na watu ambao hawaeleweki. Yaani kama una mpunga. So kwa imagination pia hata wewe unaweza ukaimagine kabisa, ukaangalia hata hapo katika muonekano ambao unapita kwenye screen ya simu yako saizi, ukaelewa anazungumzia Kelvin ni mtu wa namna gani. Kwa pesa ipo, dada yetu kajipata na maisha yake yamekuwa safi kabisa. Tumwombe tu Mungu atulie, alafu tulione jambo kutokea JB 2025 bwana ikaleta uhusiano jipya. Basi hilo uhusiano na mimi nasema lizae kitu tuone wakina JP wengine. Okay, mimi niseme big shout out sana kwa ambaye ulikuwa umeifuatilia PIDECK TV na ambaye umeweza kusubscribe hapo, umebonyeza pia na button hapo ya notification upate notification kwenye tinga ile hapa ambayo linakuletea burudani kila wasaa. So kuwa na good time. Ulikuwa na mimi Dina Jinton, uwe na wakati mwema. Hii ni PIDECK TV. Oi, big shout out to you.